Imelala. When a king dies, he dies with a vision. Number one, Raila had a vision of putting the country together, not joining the government. He was just playing safe because it became difficult for him to become a president. And his decisions were received negatively with the majority of Kenyans across the board and even within the party. So anybody that thinks that the ODM can hold without Raila Odinga, I'm sorry, because already the ANTAC are saying we cannot be part and part of this government because the values of ODM are not with the sitting with the current regime. Number two, if you are championing for change and you love Kenya, Raila has had some values that were never allowed, a king that was never allowed to reign. If you follow those values, you will keep the party or the nation together. We are not only talking about ODM, we are talking about the values of a leader that wanted a better Kenya. So to me, as a leader in the making, I wish we look at the values that Raila Odinga championed when he was alive. He was the most humiliated and frustrated leader in terms of fighting for the values that are being teared down today. Cybercrime has been signed into law, and we know very well it is not what Raila believed in. There are several laws that have been enacted before the burial of Mzee, which is trying to take back the gains of what Raila fought for. Kwanza kabisa muelewe kwamba chama cha ODM, Ruto was one of the founding. So by him saying he's going to hold on the ODM policies, number one, he could not agree with Raila when he was alive inside ODM. And now that Raila is gone, if those values are still in the party, he will still not agree with the members of the party, because ODM is a radical party, a party that is dominated by goons and who has money to call shots. So, Bwana President, I'm sorry. In as much as you gave to Raila state burial, he deserved it. It's not a favor. So the people of Kenya acknowledged it. And you saw it down there after the burial. The owners of Baba came and scattered everything at the graveside. So that tells you whatever you're trying to say about Kenyan people in the name of uniting ODM. Wewe jenga UDA, wachana na ODM iko na sera zake.
Jina zangu ni Cleopas Sisiao. Number one, ODM imekufa. Vile Raila amekufa, there is no kitu inaitwa ODM. Raila ndiye amekuwa na network za kutafuta marafiki wenye wamekuwa wakifanya ni wakifanya wakitengeneza ODM. Since Raila is no more, which has been kitu yenye watu wamekuwa wakifikiria haiwezi fanyika, ODM haitakuwa kwa sababu ODM hakuna mahali ODM itafanya ni itashinda kura yoyote nchi hii apart from Luo Nyanza. Ukiangalia kule Western Province already tayari mgogoro imeanza katikati ya nia wafuasi wa Oparanya na wafuasi wa nani wa ile mwingine wa ni wafuasi wa Raila wa ni wa William Ruto. So hakuna vile ODM itafanya ni ODM is not going even to get a single seat in Western Province as I understand. Hizo sehemu zingine za Mombasa, wapi, Kwale, tena ODM inaenda kufanya ni kupoteza viti zote. So possibility za ODM kufanya ni ku stick pamoja is minimal.
Na mimi nataka kusend onyo kwa wale watu ambao wanasema ODM itakufa. My friend, ODM haitakufa. ODM ni chama ya kitaifa. ODM ni chama cha kitaifa na ODM haitakufa. Unajua, sijui ni watu gani ambao wanashinda wakizunguka wakisema oh, ODM itakufa. ODM imeachwa, iko na viongozi. Tuko na viongozi kama akina Gladys Wanga, tuko na ule gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir, na tuko na Simba Arati gavana wa Kisii, na bado ODM iko imara na itakuwa imara. Mimi ile kitu ambacho mimi najua ya kwamba ODM, chama cha ODM, na hata ukisikia rais mwenyewe alisema vizuri, alisema either ODM iunde serikali ama ODM ikuwe mmoja wa kuunda serikali. Kwa hivyo wale ambao kuna watu tu, baadhi ya watu wanaeneza tu propaganda wakisema oh, ODM, lakini ODM iko ndani ya serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na founder wa hii chama cha ODM, wale watu ambao wanashinda wakipiga piga nduru huku hawaelewi ODM ilianzishwa vipi. Kwa hivyo kuna mafounder wa chama cha ODM ambapo Rais William Ruto alikuwa mmoja wao. Kwa hivyo Rais William Ruto hata ikiwezekana atarudia chama ya ODM na asimame na hiyo chama ya ODM. Kwa hivyo rais atakuwa ametimiza yale malengo ya chama cha ODM kwamba chama cha ODM kitaongoza hii nchi ama kitakuwa mmoja ambao wataongoza.